Viongozi wa mapinduzi nchini Niger wamesema kuwa watamfungulia mashtaka rais aliyeondolewa madarakani Mohamed Bazoum kwa makosa ya uhaini na hali ya juu na kuzorotesha usalama nchi huo. Utawala huo wa kijeshi wamesema tayari wameshakusanya ushahidi utakaotumika kumshtaki Bazoum pamoja na washiriki wake wa ndani na wa nje kwenye vyombo vinavyoaminika vya kitaifa na kimataifa. Hii ikiwa ni kwa mujibu wa taarifa iliyosomwa na Kanali Meja Amadou Abrahman kupitia television ya taifa. Bazoum bado anazuiliwa kwenye kasri ya rais pamoja na mtoto wake wa kiume na mkewe tangu kulipofanyika mapinduzi hayo yapata wiki 3 sasa. Taarifa hiyo ya kijeshi imesema Bazoum bado ana uwezo wa kuwasiliana na watu wa nje kwa kuwa hawajazuia mawasiliano kwenye kasri hilo la rais, na bado anakutana na daktari wake kila wakati, na hata Jumamosi hii alikutana naye, na taarifa ya daktari huyo imesema familia yote haikuwa na tatizo lolote la kiafya. Hata hivyo, rais huyo amesema anashikiliwa mateka bila ya umeme na amekuwa akilishwa wali na tambi tu. Hii ni Uhondo TV. Kwa taarifa zaidi endelea kutembelea katika mitandao yetu ya kijamii. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwe miongoni mwa watu wanaopata taarifa zetu kwa urahisi kabisa. Hii ni Uhondo TV.